Nataka watu wakianza kusifu, yaani hata kama mtu akiwa anaimba nyimbo haieleweki, watu waingie rohoni hata kama wataki. Kwa hiyo sio issue kama praise akifika hapa labda, yani kuhakikishia hata angekuja anayeimba na sauti ya 89. Amini usiamini mtabarikiwa. Utaelewa, utakuja ila dada alikuwa anaimba vibaya. Lakini ndio umeshabarikiwa tayari. Yaani swala si unataka kubarikiwa, unataka sauti. Ila hayo yote yanapangwa wapi? Chumbani kwangu. Wewe mwenyewe unaweza kuwa shahidi. Yaani kwa mfano naamini hata ningeamua hapa kwenda mpaka saa 9 hutaelewa kama nimefika saa 9. Ni ile tu nawapenda, yani sitaki. Sasa ni pastor anaenda muda mrefu. Kwani kwa sababu hujisikii kuchoka kunisikiliza. Sasa sio kwa sababu nina madini mengi. Sinaongea vitu vya kawaida jamani, hakuna vitu vya ajabu nafanya. Ila waga nikikaa chumbani mwenyewe sasa hapo, mchungaji, baba, kila atakayenisikiliza maisha yake lazima abadilike. Kila atakayenisikiliza lazima akutane na neno. Yaani kila mtu anayekuja hapa ukianza mmoja mmoja, wewe umepata, atakwambia kuna kitu nimekipata kwako ambacho kimebadilisha. Lazima. Amesimama hapa Brother Victor na kuhakikishia kila mtu, kwa sababu nilimpika Brother Victor kwenye maombi. Akisimama pale sio akili zake, nataka Bwana umsaidie. Yesu anasema Bwana, yani nilikuwa naandaa somo, kumbe kuandaa somo kazi. Roho Mtakatifu. Nishakupiga kwenye maombi, Bwana msaidie kiumbe hiki, nikikiacha kiende peke yake kitafanya mambo ya ajabu pale mbele. Nataka akisimama watu waone neno lako, wasimchukulie kama ni kijana mwenzao. Imeeleweka? Imeeleweka. Sasa umeshamaliza kuomba hivyo, alafu umemaliza ibada, unarudi unaendelea na mambo yako as if kama Bwana hajakusaidia. Unaona mambo yametokea kanisani, una nini? Kwa hiyo unaporudi najua kwanza ni mahusiano. Kwa hiyo naenda kumwambia Mungu kwamba Mungu wewe, yale ambayo nilikwambia umeyafanya. Ninakushukuru kwa sababu nimeona umehudumia watu, umefungua, umeponya, umeshuma neno lako, nakushukuru Bwana, asante kwa kunisaidia. Sasa hapo nina summarize, lakini wakati mwingine ninamuelezea kipengele kimoja kimoja huyu Bwana wangu. Yaani tunapiga story kwamba ai sasa Bwana ni hatari. Siku hizi unalikuza kanisa, hiyo spidi yetu sio ya kawaida. Bwana siku hizi unanisaidia. Yaani naeleza kimoja. Sio lazima nianze Bwana wa majeshi. Yaani wewe Bwana ndio jina lako. Bwana, haleluya, umeponya Bwana. Wala. Kuna muda anafanyaga hivyo nikiamwaga kwa mfano wachai wa mji wananijua vizuri. Yaani kuna kajamaa kafupi kakorofi. Wananijua. Nikiamua kuwafyeka na wafyeka. Nikiamua kuwapa shida, na wapa shida wananifahamu. Najua wananifahamu. Wananijua. Yaani kuna kajamaa kafupi hivi ukikaona kama kabisho bisho fulani ila kana fujo. Ila kuna wakati it's not about fujo, yani ni issue ya unaongea na Mungu. Baba nakushukuru kwa sababu ni mzuri. Umenisaidia, umenitunza, umenilinda. Yesu, naona siku hizi unawasaidia watu wako, shuhuda zinaongezeka, unawabadilisha, unawaponya. Hapo siwezi kuomba hata masaa matatu hata leo umeombaje. Ila wewe sasa ukianzaga kuomba, Baba, katika jina la Yesu. Ukifika nusu saa unahisi umeomba masaa matano. Kumbe nusu saa tu. Ila ukiwa unaomba kama mawasiliano, unaona ambavyo inakuwa rahisi. Kwa nini Mungu anataka tuombe? Kwa sababu tunaimarisha mahusiano yetu na nani? Na Mungu. Kwa that's number one. And very important. Yaani unajua sasa, kwa nisipoomba manake kila wakati, sikiza, manake ni kila wakati ambapo uombe unajitenga mbali na nani? Nimeeleka nisema kila wakati ambapo una skip ratiba yako ya kuomba unajitenga mbali na nani? Kila wakati unapoenda kuomba kwa Mungu unaimarisha nini? Ninaamini kuna mtu mmoja ameelewa. Haleluya. Haleluya. Isaya 43:26 naomba ufungue. Pastor Upendo haraka haraka. 26. Inasemaje?
Unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako.
Pewa. Sawa. Mpaka mtu anasema unikumbushe tuojiane, yaani maana yake muongee, mzungumzaje? This is a two way communication, maana yake tuojiane, unaongea naongea. Isaya 43:26. Unaongea nafanyaje? Naongea, sawa? Ninaamini kuna mtu ameelewa.
Amen.
Ninaamini kuna mtu ameelewa.
Amen.
Sawa. Naomba Nimalizie hii point tu kidogo then tumalize. Ni njia ya kupata hekima ya Mungu. Ninaamini kuna kitu umekipata siku ya leo.
Amen.
Ninaamini kuna namna ambayo Mungu amekuhudumia siku ya leo. Mbona nasikia amina chache au hujapata?
Amen.
Ni njia ya kupata hekima ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Sawa. Kuanzia Jumapili ndio tuta dive kwa hiyo dimension kubwa, sawa? Tutafundishana kwa muda mrefu kidogo kwenye eneo la maombi. Nataka niwape ufahamu ulio sahihi kuhusu nini? Maombi. Ili ujue namna ya kuomba, lakini ujue naombaje na vitu kama hivyo, sawa? So kuanzia Jumapili tutadive vizuri. Lakini leo nitaka tuniwape at least kidogo. Usiondoke hujamsikia mchungaji wako. Kwa leo ninafanya introduction. Nina introduce somo, sawa? Sijaanza kufundisha bado. Tutaanza Jumapili. Kwa hiyo kwa nini tunaomba? Kwa sababu ni njia ya kupata hekima ya Mungu. Sawa? Whether we like or not. Kuna wakati kwenye haya maisha utafika mahali ambapo utakuwa njia panda, sawa? Yaani unataka utaki. Kuna siku tutafika uelewi ufanye nini. Na kitu pekee kinachoweza kutoa ni hekima ya nani? Kwa hiyo moja kati ya njia ambayo Mungu anaitumia ili uweze kupata hekima ya Mungu ni kwa njia ya maombi. Kwa hiyo unaomba kama njia ya kutaka hekima ya Mungu. Prayer point yako inakuwa ni ule uhitaji wako wa hekima. Haleluya. Maana yake kwa mfano let's say unaona na labda kuna kitu nakifanya, let's say labda let's say you are a pastor. Njia za ukuzaji wa kanisa, kuna njia ambazo ni general, sawa? Na kuna njia ni specific kulingana na eneo lililopo. Listen to me very carefully. Kuna njia nyingi za ukuzaji wa kanisa, sawa? Kuna njia ambazo ni general, yani kila mahali zina apply, sawa? Lakini kuna njia zingine ni specific kulingana na eneo lilopo. Hizo njia specific huwezi kuzipata kama waga uombe hekima ya Mungu kwenye hilo eneo. Kuna mahali pengine ukienda hata ufundishe neno uruke na sarakasi, watu hawaji. Wanachotaka ni miujiza, upige miracles, afu akija ndio uanze kuwafundisha neno. Kwa mfano eneo kama Kahama ambako uko mtumishi wa Mungu my mentor Pastor Ibrahim Hamas. Ukienda hata kwenye video zake utagundua anafanya sana deliverance, yani sana. Deliverance ni kubwa sana. Video nyingi ana deliver watu. Why? Kwa sababu Kahama kuna uchawi mwingi. Kwa mtu anaweza kaa anaumwa ukimwi, kumbe sio ukimwi, ni mtu katuma pepo linaitwa ukimwi. Mtu anaweza kaa anaenda kupima sema figo imeoza. Hamna cha figo, ni pepo tu limekaa pale limejifanya figo imeoza. Madaktari wakipiga x-ray wanaona figo imeoza. Kwa usipokuwa na deliverance ministry kama kanisa likue. Nimeeleweka? Ndio maana ukifika Kahama lazima ili upige hizo show, hizi za kufanya hivi. Watu waanguke. Ah, unawaangusha sana fujo kanisani yani. Unafanya fujo isiyoumiza makusudi kabisa. Ili hao waone waseme yule mchungaji ana nguvu za Mungu huyo, wewe twende. Akisha kuja unatoa pepo. Ukishatoa pepo unamwambia kaa chini, unaanza kumfundisha. Ukienda na teaching ministry per se kama haukuzi kanisa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ukija Mbeya, ukifika hapa na sarakasi zako, haleluya, utainuliwa. Ah, kanisa likue. Na kuhakikishia. Kwa sababu ukisema Yesu anaokoa, hadi wapagani wanatikia amen. Kila mtu anasema amefanyaje? Ameokoka. Kila mtu ameokoka, yani mji wa Mbeya kila mtu kaokoka yani. Yaani hadi mashehe wameokoka mzee. Ukifika pale Bwana Yesu, haleluya. Amen. Sema nimekuja kukuambia habari za Yesu. Ah, mtumishi wa Bwana, na mimi nimeokoka, afu ni shehe. Kwa nini? Kwa sababu kila mtu alikuwa ameokoka. Kwa unapaswa kuwa na strategy ya kuingia hapa. Strategy ya kwanza, unapaswa kuwa na nguvu za Mungu zisizo na chenga chenga. Yaani unapaswa kuwa na nguvu za Mungu. Yaani watu wakifika kanisani wasiondoke na matatizo. La pili, ukija Mbeya upaswi kuwa na siasa, unapaswa kuwa na neno. Yaani hili ni somo la maombi, akienda sehemu sasa, mbona alivyosikia pale kwa Pastor Eskaka ni kama tofauti na huku. Ndio maana mimi utakuta nakula vitabu kwa wale ambao wamepata nafasi ya kukaa na mimi. Yaani Unaweza akaamua kunisikiliza achoke, yani mpaka naambia haya ondokeni bwana, ondokeni, ondokeni wewe. Haya, kwa nini? Kwa sababu I know a lot of things. Yani najua vitu vingi hata ambavyo wewe unadhani najua. Kwa nini? Kwa sababu nilijua moja kati ya strategy ya kuja Mbeya ili ufanikiwe, you must know a lot of things. Unapaswa kujua. Yaani ujue vitu vingi. Sasa hiyo sio kila mahali. Kuna mahali pengine wala unahitaji hata kujua. Wewe kazi yako unajua kutoa pepo tu na kufundisha watu tu kidogo tu ili kwamba waendelee kuwepo, lakini ukijua kutoa pepo umekuza kanisa. Sasa hiyo hekima ya Mungu huwezi kuipata kama sio mtu wa maombi. Sawa? Hiyo sio kama mtu alinifundisha akakaa akasema Eskaka, unajua ukifika Mbeya, ni mimi nilikaa naambia Bwana, mbona mimi sielewelewi hii Mbeya? Kwa Mungu anataka kukuza kanisa. Moja kati hiyo nimekupa baadhi, sio zote, lakini nimekuambia, nimekuonyesha. Kwa kwenye Yakobo 1:5 na Mungu nasema, je, mtu akuona amepungukiwa na hekima na afanyeje?
Aombe.
Je, mtu akuona amepungukiwa na hekima na afanyeje?
Aombe.
Unaposema kupungukiwa na hekima inaweza kuwa na maana mbili. Maana ya kwanza, maana yake huyu mtu anaweza kuwa na hekima kwenye maeneo fulani, lakini amekosa hekima kwenye eneo hili. Hujanielewa? Mtu anaweza akawa ni mfanyabiashara mkubwa na ana matokeo makubwa, lakini ndoa yake inachenga. Kwa hiyo mtu aseme, unajua mimi mbona mimi na hekima ya biashara, anapaswa kuwa mnyenyekevu, amwambie Mungu, nifanyeje ili niwe na ndoa ambayo haina matatizo?